Viongozi wa kisiasa eneo la Magharibi wamemrai kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kuzima azma yake ya kuwania kiti cha urais mbele ya uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, wametofautiana pakubwa kuhusu nani anayepaswa kuwania kiti hicho. Wakati huo huo, wametoa shinikizo kwa naibu rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta kutimiza ahadi walioweka ya kufufua kiwanda cha sukari cha Mumias iliyokuwa tegemeo kubwa kwa wenyeji eneo la Magharibi. Kwenye hafla ya mazishi aliyekuwa mbunge wa Matungu Justus Murunga iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Makunda, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala walianika tofauti zao mbele ya kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga na mwenzake wa chama cha NC Musalia Mudavadi, kila mmoja akivutia upande wake.
Na si mnajua deputy president ni rafiki yetu. Mimi naomba baba, kwa sababu huyu baba lazima tumchunge. Ni kweli si kweli? Mimi naomba tu kwa heshima kubwa, baba, wewe ni baba yangu. Wewe chukua huyo Oparanya na William Ruto, fungia kwa kona, sema hawa wanatosha, na wakishachukua serikali, mnajua ndugu yetu Musalia yako hapo, Wetangula yako hapo, na mimi niko hapo, nitashikilia shikilia, kwa sababu hata mimi nimekuwa waziri. Si hii game itakuwa imeisha jameni?
Mimi ningependa kuomba baba, tafadhali, huyu kijana anaitwa Moses Wycliffe Musalia Mudavadi, yeye ndio amekuwa mbele. Mheshimiwa Oparanya ni mzuri, lakini apange tu laini nyuma ya Musalia kidogo, alafu tusonge mbele. Mimi naomba tafadhali tusonge mbele hivyo.
Na kuhusu kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias ambayo imeshuhudia misururu ya changamoto na kutumiwa kama chombo cha wanasiasa kuomba kura, Seneta wa Vihiga George Khaniri na mwenzake wa Kakamega Cleophas Malala wamekashifu naibu rais William Ruto kuwahadaa wananchi kuwa watafufua kampuni hiyo, na kufikia sasa hakuna dalili yoyote kampuni hiyo kurudia kileleni jinsi ilivyokuwa.
Katika manifesto yenu, katika kampeni yenu mkiwa Jubilee, wakati huo sisi tukiwa NASA, tukijaribu kuwa NASA, mlitoa ahadi kwa kiwanda hichi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Wandu banje, ahadi ni nini? Na dawa ya deni ni nini? Bwana Makamu wa Rais, hiyo deni itabidi mulipe kabla tuende uchaguzi wa 2022.
Tafadhali, we want a solution before 2022. Najua kuna aspiration na watu wengi wanataka kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya, lakini sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi, the scorecard that we shall use, mkuje mtuambie mmetufufulia Mumias, ndio tujue tutapigia nani kura 2022.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto amejitetea akisema kuwa serikali yake na Rais Uhuru Kenyatta iko tayari kufufua viwanda vya sukari humu nchini.
Sisi tuko tayari kuhakikisha ya kwamba zile shares ya serikali ya kitaifa ambayo iko Mumias, ambayo iko Sony, ambayo iko hapa chini, hizo shares tutapatia kaunti ya Kakamega, ile ya Kakamega, na ya Bungoma, ile ya Bungoma, bila malipo yoyote, for free. We want to donate those shares to the county government. Na vile vile tunasema county government wenyewe wajiamulie, hatutaleta investor hapa. County government wenyewe, because agriculture is devolved, wako huru kuhakikisha ya kwamba wale investors wanaotaka ndio watakaopata nafasi ya kuendelea mbele.
Titus Ouma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.